Mdogo wangu, hiyo pesa niliyokupa tafadhali tumia vizuri. Sina pesa nyingine yoyote. Unaona maisha yangu ya hapa. Babra, mtunze mama. Mimi najitahidi kwa vyovyote vile niweze kupata chochote kama nilivyopata hicho, ili maisha yenu yaweze kuendelea. Najua kwamba hicho ni kidogo, lakini tafadhali niahidi kwamba kitamsaidia mama, kwa sababu lengo kuu ni kuweza kumsaidia mama, na ndio maana niko hapa, mimi nafanya kazi. Babra, unaiona hali yangu lakini. Dada, mbona sikuelewi? Unazungumza kama mtu ambaye apitia changamoto kubwa. Kama wapitia changamoto kubwa ni vyema ukaniambia, tukaweza kusaidiana. Na hizi pesa zote umezipata wapi? Wakati uliniambia kwamba haukuwa na pesa. Ina maana bosi wako ndo amekupatia pesa zote hizi kwa muda huo mfupi? Huyo bosi atakuwa ni mzuri dada. Na ina maana unaishi vizuri. Lakini mbona unaonekana ni mtu kama ambaye amechoka sana? Hizo pesa nimepewa na bosi wangu, na ni baada ya kufanya kazi katika ule mwezi uliopita. Mdogo wangu, nakuomba ukiwa unahitaji kitu chochote, wewe niandikie katika message. Usio unakuja hapa kila wakati. Nilishakueleza matatizo ya bosi wangu. Natumai hiyo pesa niliyokupa itawasogeza kwa mwezi huu. Alafu tutaangalia mwezi ujao jinsi mambo yatakavyokwenda. Mdogo wangu, tafadhali, wakati sipo pale nyumbani, mwangalie mama kwa ukaribu. Msisitize atakapopewa dawa zake hospitalini aweze kuzitumia kwa wakati. Sawa dada, mie nakuelewa, lakini kumbuka mama yako ni mbishi kama nini. Kwanza kule nyumbani kama kakata tamaa vile. Nikijaribu kuongea naye nikimuuliza mama, mbona unasema hivi? Yeye anasema kwani wanionaje hali yangu? Najitahidi kuweza kuongea naye, najitahidi kuweza kumwelezea, lakini ndo hivyo. Nilijua labda utapata nafasi na wewe uje tukitoka hospitali ili uweze kuja kuzungumza naye, lakini kama utopata nafasi basi mimi nitajitahidi kuongea kwa niaba yako. Natamani kama ningepata nafasi mdogo wangu, lakini kwa jinsi kazi zilivyo hapa nyumbani ni ngumu mimi kuweza kupata nafasi. Mdogo wangu, najua utasimama. Nisamehe kwa kuweza kukufanya ukakua katika umri wako wa utoto. Sina lingine la kuweza kufanya. Ni lazima tuweze kusaidiana na kushirikiana ili tuweze kumsaidia mama yetu. Nakuelewa dada, wala usiwe na shaka.
Aisee, mshikaji wangu, unajua ni nini? Kuna kitu nimekiwaza katika kichwa changu. Unajua yule demu yule anaonekana sana anataka ndoa, na mimi na uwezo wa kumpa hiyo ndoa. Ndoa ni kitu gani? Mshikaji wangu, nimekuita hapa maskani kwa sababu nataka niongee na wewe kitu kimoja. Nataka uniwekee mpango, wazee wazee, watu wazima hivi, ili waweze kwenda kule kwa wakatoe posa, na nitafute viela kadhaa hivi niweze kufanya kama kandoa fulani hivi, lakini yako kandoa sina uhakika kama nitakuwepo. Hivi nimekusikia kwa masikio yangu, ni masikio yangu hayo yaliyosikia hicho kitu ambacho unakiongea. Stani wewe wa kuoa wewe, yaani sasa hivi unataka tena umlagai mtoto wa watu. Hey, na kako kabinti kanaonekana kanapenda kweli ndoa. Sitani wewe, sitani, wote tunakujua wewe sio muuaji. Hebu niambie sasa, ni wazee gani hao ambao unakwenda kuwatafuta ili waweze kuja kukusaidia huko kwa huyo binti? Hey, na huyo binti hatacha kuona kama we ni tapeli. Unajua mimi uwaga, ndo maana watu wanasema watu wenye upara wana matatizo kidogo. Sikiliza nikwambie wewe Mwiki, mimi nimekwambia na mpango wa kuoa, lakini sijakwambia kwamba naenda kuoa. Wewe nitafutia wazee kama rafiki yangu, nitafutia wazee kisha uambie kwamba waweze kuja kuzungumza na mimi, mimi niwapange waweze kwenda kwa huyo binti. Mimi siwezi kukosa pesa kishingi 500,000 laki ngapi ya mahari atapeleka kwanza, au nitaangalia namna gani ya kuweza kufanya. Hata naweza nikamwibia yule bosi. Hey, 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 hey. Dunia ina maajabu mengi jamani. Ukamwibia bosi ukaenda kulipa mahari wakati hata sehemu ya kukaa hauna. Wewe sitani wewe, sitani wewe, unaenda kutafuta matatizo eti. Hey, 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 hey. Jamani, uliwahi kuona wapi mtu anafanya vitu vya namna hiyo sitani? Hmm? Yaani wewe sasa hivi, yani ukakae sasa hivi eti unaanza kwenda huyo binti ana vitu gani? Amebeba nini? Hebu niambie, ana pesa, pesa zinaanguka. Wana nyumba ya urithi wewe Miki. Wewe unafikiri mimi nitatangatanga hivi mpaka lini? Unafikiri mimi nitakuwa nahangaika hivi mpaka lini?
Jamani, Kuzo sijakuona siku nyingi Kuzo. Yaani tunapishana tu hivi huku ndani. Yaani kama tukae nyumba moja Kuzo. Kuzo, afadhali nimekuona kaka yangu. Ngoja nikwambie kitu. Mamako nimemtibu, mamako nimehangaika naye, mamako nimemtia midawa ile kantemea miudenda kama kitu gani. Leo hii mamako mimi wakuniita mchawi. Kuzo, hebu ongea na mama yako basi. Awe basi hata awe, yani awe na aibu hata kidogo jamani. Kuzo, mbona mimi nimembeba sana mama yako? Eh? Ile mimate alivyokuwa anatema mingi nilivyokuwa nampa ile midawa. Leo hii yeye kusema mimi mchawi, nimekuwa mchawi tena.
Hivi Muhana, wewe uchokagi tu kuweza kulalamika kuhusiana na mama? Eh? Mimi nimeshawaambia masuala yenu sitoyaingilia. Kwa sababu mimi nilikupa option uweze kuchagua. Hakuna hata moja uliochagua. Ulichagua kuendelea kuwa karibu na mama. Maana yake ni kwamba unampenda shangazi yako kwa dhati kabisa. Kwa hiyo chochote anachokifanya mimi sihusiki. Hata akiamua akunyoe nywele akutupe huko nje, mimi sitohusika. Kwa sababu nyinyi ni Waarabu wa Pemba. Ungekuwa unakereka hayo anayokufanyia mama, sasa hivi usingekuwa hapa.
Kuzo, wewe wakusema hivyo Kuzo wangu? Yaani mimi nakujua wewe mzee wa haki. Leo kweli wakuniambia hivyo Kuzo? Kuzo, nafikiri kweli mimi napenda? Kuzo, hii hali ya hewa nakwambia tena miti miti nakwambia unapepewa. Jamani huko Uswahilini joto. Eh? Kwetu joto. Joto na njaa vyote vinachangia Kuzo. Mimi sio kwamba napenda kukaa hapa. Mambo ni mengi Kuzo. Eh? Kuzo, nisaidie basi Kuzo. Ni kweli sisi Waarabu wa Pemba na shangazi, lakini sio hivyo Kuzo. Ananyong'onyesha shangazi.
Mimi nadhani unanipotezea muda wangu tu hapa. Kwanza sikupaswa hata kuwa hapa kuweza kukusikiliza kwa wakati huu. Mimi sitoweza kukusaidia kitu chochote. Maamuzi yako katika kichwa chako ndio yatakayokusaidia. Ukiona kama unanyanyasika, mlango huu wazi, unaweza kuondoka muda na wakati wowote, ukaenda kupambana kwa namna nyingine. Sio lazima uweze kukaa hapa nyumbani. Si uko baa wewe, na si umekuwa meneja, na si ndio kazi unayoipenda? Unaweza ukatafuta chumba chako ukakaa kwa amani na mtu yoyote wala asikusumbue.
Kuzo kweli umenichoka. Kuzo, hutaki kuniona tena hapa nyumbani kwenu? Ah, Kuzo jamani. Ah, pole Sia. Nilisikia kwamba umepata matatizo rafiki yangu. Nisamee sikuja kukuona kutokana na hali ambayo tuliokuwa nayo baina yangu mimi na wewe. Hebu nitolee unafiki wako hapa. Mnafiki mkubwa, mchawi, mshirikina mkubwa wewe. Afadhali nimekuona. Katika watu ambao wanaweza kusema afadhali nimekuona ni pamoja na wewe, rafiki msaliti. Unasubutuje kusema maneno kama hayo? Yaani nikuone kwamba unajali. Jakada wewe ambaye umeenda kunisaliti mimi. Hebu usiniletee unafiki hapa. Pita na njia zako huko. Sihitaji huruma yako. Kwanza ulisikia nilikuwa naumwa na nini? Nilikuwa naumwa na nini unavyoniambia hivyo? Kosa langu ni lipi wewe Sia? Hebu nikuulize. Nimekufichia siri ngapi? Mimi tu kutoka hapa na kwenda kuzungumza na Frank juu ya binti yangu ndicho kitu ambacho kinakufanya mpaka leo usiweze kunisamehe? Sia, ni makosa mangapi ambayo umewahi kunifanyia? Mimi nimewahi kukusaidia mara ngapi? Umesahau namna ambavyo Frank alikuwa anakufukuza na nilikuwa nakuhifadhi katika nyumba yangu? Mbona unakuwa hauna fadhila wewe? Jambo dogo kama hilo kweli tunashindwa kusameheana? Tumekuwa tunapigizana kelele kila wakati kama watoto wadogo. Hebu nitolee uchuro hapa. Unafikiri sikujui kwamba unapenda mabwana za watu? Mwanamke gani huko tu wewe peke yako? Huna mtu yoyote hata wa kukuliwaza. Najua unataka kupindua meza uweze kumchukua Frank, lakini Frank hawezi kukuangalia hata mara mbili. Wewe mwenyewe ni kama dume jike usiyeeleweka. Mwanaume wako mwenyewe tunajuaje kwamba alikufa tu hivyo? Yawezekana hata ni wewe ulimuua baba yake Teddy na ukawa msiri. Mwangalie kwanza. Sia, wewe sio wa kusema hayo maneno. Sio wa kusema hayo maneno hata kidogo. Wewe unanijua vizuri kuliko mtu mwingine yoyote. Hiki kitu kidogo kisije kikaumaliza ubinadamu ulioko ndani yako. Sia, sikujua wewe ni mwanamke wa namna hiyo. Yaani unanikumbushia mpaka mume wangu ambaye amelala mbele za haki kwa sababu tu ya mimi kwenda kuongea na Frank kuhusiana na kazi ya Teddy. Wewe mbona unakuwa mwanamke, yani una roho mbaya sijapata kuona. Hebu badilika basi, mbona una kila kitu lakini bado una wivu? Hebu nitokee hapa tena, utoke mbele ya macho yangu na uende na shughuli zako.
Naona ulienda kukiambia kile kimwanaume chako Mambo ambayo tulizungumza mimi na wewe, ulifikiri kwamba kitanifanya nini kile kibarubaru? Sikiliza nikwambie binti, unapoteza muda wako tu. Mimi ni mwalimu wako ambaye nimeshikilia dhamana ya maisha yako hapa chuoni. Mimi ndo ambaye naweza nikaamua kwamba wewe ukapita katika huo mtihani ama usipite, na huna chochote cha kunifanya kwa sababu hauna kithibitisho. Kwa hiyo ulitaka nifanyeje? Nifukuzwe chuo ama ulitaka nifanye nini? Eti we binti, na huo mtihani sasa ndo umeupata.
Mwalimu Bobu, mimi nimeshachoka na vitisho vyako. Unaweza kuamua chochote kile unachokitaka, lakini sitokuruhusu wewe uweze kuniharibia mimi katika masomo yangu, kwa sababu hujui ni kwa kiasi gani nilivyoyasumbukia. Wewe ni kama kikwazo katika njia yangu, na mtu yeyote ambaye anatumika kama kikwazo katika njia yangu siwezi kumwacha kasimama na kuweka kikwazo. Mwalimu Bobu, ni aidha mimi nibaki katika hichi chuo ama wewe uondoke katika hichi chuo. Hunijui vizuri Mwalimu Bobu. Kama unafikiri kwamba mimi kwa upole wangu ndio unaweza kunifanyia vile unavyotaka, nikwambie tu umeshindwa.
Kwa hiyo sasa hivi umepata mbawa za kuweza kunipigia kelele. Sasa hivi unanijibu vile unavyotaka. Unanijibu kama vile mtoto mwenzako na kunitishia kabisa. Unaniona kama mjinga eh? Si ndio? Sikiliza nikwambie wewe, hata siku moja kamasi haliwezi kushindana na pua, kwa sababu pua ilikuwepo kabla hilo kamasi kutoka. Unanielewa vizuri? Sasa nitakufunza adabu.
Huna chochote utakachonifunza Mwalimu Bobu, kwa sababu mimi mwenyewe ndo nitakayeenda kwa mkuu wa chuo na kwenda kuzungumza naye. Unataka kujidai kwamba wewe unajua zaidi. Mimi ninajua zaidi yako na ninazijua sheria za chuo. Hakuna mahali ambapo mimi nimevunja sheria za chuo, lakini wewe kwa tamaa zako za kimwili ndizo ambazo zinazokufanya kwamba uweze kuvunja sheria za chuo kwa kuweza kunilaghai mimi. Na mimi ulaghai wako sitokubaliana nao Mwalimu Bobu, kwa sababu najitambua na kuelewa ni kitu gani ninachokitaka.
Yule malaika tena ametoka. Jamani, nimekutana na watu wazuri, lakini wewe ni mrembo. Yaani jicho langu lilivyokuwa linazunguka kuona urembo wako, nikajiuliza kuna watu ambao walimpatia Mungu nafasi ya kuweza kukaa na kuumba huo udongo vizuri ambao uliokuumba, na kuna watu wengine walikuwa na kiherehere wakabundikwa bundikwa tu, lakini wewe mama umeumbwa, umeumbwa mwanangu, yaani ni mrembo.
Nashukuru mzee wangu, nashukuru kwa sifa zote hizo ambazo umenipatia, lakini nilikuwa nimekuja hapa kwa sababu nilikuwa namuulizia Mohana. Nimekaa muda mrefu sana lakini sijamuona, na kuna vitu ambavyo nilimuomba aweze kunichukulia. Sasa sijui kama ameweza kunichukulia ama la. Ndio maana nimekuja hapa, kama kuna mahali umemuona Mohana uweze kuniagizia. Nina shida naye kabla sijatoka. Baba. Lakini pia samahani kwa usumbufu, sijaja kukuingilia katika kazi yako.
Yaani mama, kwa namna unavyoniuliza kwa heshima katika hii nyumba, nikwambie tu hakuna mtu ambaye amewahi kuwa na heshima na mimi. Yaani watu wananionaga kama vile ni tile takataka ambalo linawekwa mlangoni la kukanyaga na kuingia ndani. Yaani hata watoto wadogo huwa wananijibu tu vibaya. Lakini mama, wewe umenijibu vizuri na umeongea na mimi vizuri. Kwani huyo kichaa mwenda wazimu sijamuona? Yawezekana alitoka hata wakati mimi nikiwa huko nyuma, nikiwa nahangaika na usafi wa huko nyuma.
Oh, nisamee baba. Kama hujamuona basi hakuna tatizo. Na wasamee pia. Si unajua kila mtu ana uelewa wake na kila mtu ana namna jinsi ambavyo anavyochukulia mambo. Lakini haipaswi kuwa namna hiyo. Nitajaribu kuongea nao waweze kukuheshimu. Kwa hiyo mimi niseme tu wasamee, ni wanangu wote au unaowaona. Lakini labda yawezekana wamegafirika tu. Kwa hiyo usijali.
Hakuna haja hata ya kuongea nao. Wewe achana nao tu, kwa sababu wamebeba laana katika vizazi vyao. Ni kazi tu utaanza kusumbuana nao. Hivi nikuulize Sia, kwani wewe unatoka wapi? Mbona siku hizi una safari nyingi sana eh? Huna kazi ya msingi, huna biashara yoyote ambayo unayoifanya, lakini unatoka sana eh? Au unaona raha sasa kuweza kutumia hizo pesa vile unavyotaka wewe, alafu pia unatoa pesa nyingi sana katika akaunti, unapeleka wapi? Kwa sababu tulikubaliana ili uweze kutoa pesa Ni kwamba tuweze kushauriana. Sasa hizi pesa zinakuwa zinaenda wapi?
Jamani mume wangu, usiniambie sasa hivi umeanza kuwa na wivu na mimi jamani. Frenki, ni pesa tu kidogo nilitoa katika akaunti kwa sababu nilitaka nikafanye shopping mbili tatu. Frenki mume wangu, kwa kweli sikujua kama nikitoa hiyo pesa itakuwa na athari yoyote. Sikujua kabisa mume wangu. Nisamehe sana kwa hilo. Hiyo pesa nilienda kufanya shopping, nguo mbili tatu tu.
Nguo mbili tatu kwa pesa yote hiyo? Yaani milioni 4 unaita ni pesa kidogo? Milioni 4 inaweza kutumika kama mtaji wa mtu, sio pesa kidogo. It's a lot of money. Inabidi tutumie pesa kimpangilio. Tuna watoto Robert and Ryan, na wanategemea sisi kuweza kutafuta kwetu. Unamwona Ryan hana kazi yoyote ambayo anaitaka, but anataka kuspendi pesa. Yaani anakuiga wewe mama yake kuweza kuspendi pesa, lakini hataki kazi yoyote. Utamwachaje leo na kesho usipokuwepo hapa duniani?
Kwa kweli Frenki, mimi huyu Ryan hata sielewi ana mpango gani. Sielewi kabisa ana mpango gani katika akili yake. Lakini mimi niseme tu, nimeshajaribu kuongea naye aweze kubadilika. Namuona hawezi kubadilika. Sasa mimi nikihifadhi pesa mume wangu, wakati na mimi ndo muda wangu huu wa kufurahia, nitafurahia lini? Ina maana ni mpaka niende kaburini ndo nipo nikafurahie? Mume wangu jamani. Milioni 4 ni vipesa kidogo sana.
Ni pesa kidogo? Wewe unajua kuzitafuta hizo milioni 4? Unajua kuzitafuta?
Alafu we binti, unafanya maisha yangu yanakuwa magumu sana. Hivi unajua kwamba vitu vyangu kesho vinatolewa nje na hujanilipa pesa yangu ambayo nilifanya kazi? Kwa nini unanifanyia hivyo? Hebu fikiria wewe, mtu angekuwa nakufanyia hichi kitu ambacho unachonifanyia mimi, ungekuwa na furaha kweli? Ungekuwa na furaha wewe? Sikiliza nikwambie binti, nilipe pesa yangu tuweze kumalizana kwa amani. Wala hutoniona hapa nikiwa nakuja eti nakuja kupiga kelele. Sitokuja hapa hata kidogo. Hivi we bwana, wanadai pesa gani? Pesa ambayo mimi nimekataa kukulipa si ile pesa ambayo wewe ulikuwa unakuja unaweka mikono mfukoni? Yaani nikulipe kwa kuweka mikono mfukoni? Wenzako wanafanya kazi wewe bwana, wanahangaika, wanatembea huku na kule, wanadadarika kama kitu gani? Halafu wewe umekuja tu umeweka mikono mfukoni na bado unataka pesa. Wewe mtu gani wewe? Mtu gani wewe jamani? Kwani wewe vipi? Unachanganyikiwa? Yaani katika kichwa chako hicho kichwa chako kimekaa vizuri?
Nilikuwa naweka mikono mfukoni. Nawekaje mikono mifukoni? Ina maana nilikuwa sifanyi kazi? Sikiliza nikwambie we binti, mimi sijui ni kitu gani ambacho unachonitafutia, lakini mimi sipendi kudhalilishwa, sipendi kutiwa aibu. Mama mwenye nyumba yangu amenikalia kooni kila wakati. Ndio pesa pekee ambayo nilikuwa nategemea kuweza kulipa kodi. Naomba unilipe hiyo pesa, la sivyo mimi nitakwenda kwanza, hii baa haina vibali vyote, nitakwenda kuwachukua manispaa waweze kuja kufunga hii baa. Baa gani?
We Pilato, hebu nikuulize swali. Ukawachukua manispaa kwa sababu tumekufuta kazi ama ukachukua manispaa kwa sababu unataka kutuchongea tuweze kufukuzwa hapa? Kwa taarifa yako, kama ulikuwa unafikiri kwamba sijalipa vibali, nililiona hilo swali mapema kabisa, na vibali ndo vilikuwa vya kwanza kwenda kulipa. Kwa taarifa yako, unaweza kwenda kuwaita, na ukishawaita wao ndo watakao kulipa huo mshahara. Wewe unajidai wewe nunda, mimi nunda zaidi yako. Wewe kujidai kwamba mnazo, unafikiri kwamba eti mimi nitaka hapo naanza kutetemeka. Nilijua ndugu yangu, nimekubana kila mahali, yani hapo hata kuwema uwemi.
Umelipa? Umelipa lini? Acha uongo wewe.
Hivi we Ruthi, mbona uchangamki sasa? Yaani umekaa umepooza kama uji uliopoa. Kama uji wa kiporo bwana. Una shida gani wewe? Hata kama umepitia tabu nzito. Sisi wenzako pia tumepitia tabu nzito na tuko hapa tunachangamka. We kila wakati umenuna, umenuna. Utamhudumiaje mteja umenuna kila wakati jamani? Unatakiwa muonyeshe hata mteja tabasamu. Unamwona mwana? Yaani akija kule tu anaachia mdomo. Anacheka. Sio kwamba tunataka kucheka, lakini lazima umchekee mteja. Wewe wakati wote umekaa umenuna tu nini? Hapana dada, mimi najitahidi kuchangamka, najitahidi kufanya kazi. Samahani, lakini wateja wengine wanakuja ni walevi sana.
Na nikiongea nao wanakuwa wananiekea zile harufu za pombe. Harufu ya pombe inakuwa inanifuata, na mimi harufu ya pombe ikinifuata nakuwa naumwa na kichwa. Ndio maana nimekuja kukaa huku kaunta, niweze kukaa hapa japo niwahudumia wanaoingia. Sasa wewe mlokole, kilichokuleta baa kitu gani? Si ungekaa kwa ule mzee ufanye kazi za ndani? Hapa nakwambia tena pombe ndo mahali pake. Kama hutaki harufu ya pombe ndugu yangu, bora hata uondoke. Katafuta kazi nyingine. Mdogo wangu, hapa kuchakarika wewe. Sisi tunacheza na pombe masaa yote yani. Alafu unasema kwamba eti zinakuumiza kichwa. Mbona utaumwa kichwa sana hapa? Mbona utameza panado? Bora urudi kwa huyo mama ukafanye kazi. Maanake naona hapa kama pana kushinda. Sasa hapo penyewe umezubaa kama kitu gani? Changamka basi. Dada, nitachangamka. Ndo mara ya kwanza kuweza kufanya kazi baa. Ndio maana mimi nimekuwa tu nikiwa nashangaa. Lakini kuweza kurudi kwa yule mama, maisha yalikuwa magumu. Yule mama ananisumbua na alikuwa pia ananinyima chakula. Dada, ni bora nikae tu hapa baa niumwe na kichwa, pombe inaponiingia kichwani, kuliko kuweza kwenda kwa yule mama. Nitachangamka tu dada, taratibu nitazoea. Haya, shauri yako, lakini unamjua Mwana. Kama uchangamke atakurudisha kwa ule mzee. Shauri yako.
Beti, nimekuja kukuambia kitu kimoja. Mimi nimeshafikia uamuzi na kuna watu ambao nimewapata. Nataka hii nyumba iweze kuuzwa. Alafu tutatafuta kijumba kingine huko, tutaenda kukaa. Siko comfortable kabisa kukaa hapa na mtoto wako. Nataka nikakae huko nje, niweze kupigwa hata na upepo, nikae kwa amani. Siwezi kuja kwenye nyumba ambayo kila wakati natishiwa maisha. Najuaje muda na wakati wowote mtu anataka kuniumiza? Ndio maana nimekuja hapa nikwambie kwamba huyo mtu akuja kuangalia ile eneo atakuja kesho. Mimi nilikupa tu watu uweze kuzihifadhi, lakini sikukwambia kwamba nataka kuuza eneo. Nilikupa zile hati ili mtoto wangu asiweze kuzichukua wala kuzifanyia kitu chochote. Sasa wewe Hugo, unawezaje kusema kwamba unauza eneo? Hao watu unawaletaje hapa nyumbani wakati hatujawahi kukubaliana kitu cha namna hiyo? Eh? Hatujaingia makubaliano ya namna hiyo, unaenda kuleta watu waje kufanya nini? Kwa nini unanitafutia matatizo? Eti Hugo, eti kuna nini wewe? Hebu acha kufanya kama hujielewi bwana. Mimi nataka kuondoka hapa nyumbani kwako kwa sababu mtoto wako amekuwa akinisimanga na kuninyanyasa kila wakati. Na mimi siwezi kukaa na kupigiwa kelele na kale katoto kadogo. Ndio maana nataka tuende tukatafute sehemu ambapo tutakaa sehemu nyingine ambayo tutakuwepo na uhuru mimi na wewe. Na hiyo sehemu itajulikana kama ni ya kwetu. Kuliko hapa panajulikana kabisa alikuwa yule mume wako wa kwanza aliyekufa. Alafu na mimi tena niko hapa. Eh? Watu wananichukulia mimi kama kibenteni. Hebu tuame bwana, usinzingue sasa hivi. Mbona kama baada ya kukupa zile hati umeanza kubadilika? Hugo, usije ukakuta binti yangu anasema kitu cha kweli. Hapa wakati unakaa hapa walikuwa hawakuoni kama ni kibenteni kabla sijakupa hizo hati. Yaani sasa hivi ndo wameanza kukuona hivyo. Mimi nimeshakwambia mimi nakupenda. Inatosha. Hakuna mtu mwingine kuweza kukupenda. Unaanza kuniambia watu watakuona, watu watakuona. Ni watu gani hao? Hugo, unajua unanifanya mimi napata mashaka na wewe. Ni nini hichi ambacho unachoniambia sasa hivi? Ni kitu gani hiki? Sasa nisikilize nikwambie wewe mama Juza mzee. Mimi ndo nitakayeamua. Hii nyumba nitaiuza ama nitaiacha. Na mimi nimeshakwambia watu wangu wanakuja. Usianze kunibishia bishia hapa. Hii nyumba haiuzwi na ninachotaka niweze kunirudishia hati zangu. Hati zipi hizo unazoziulizia wewe? Wakati unanipa kuna mtu yeyote ambaye alikuwepo kama shahidi? Eti unasema? Unasema nini? Unataka nikung'ate wewe? Unataka nikumeze? Nenda kanipe hati zangu sasa hivi. Mama, kuna chakula kiko pale mezani. Nimeona nije nikuulize kabla sijala kwa sababu mama ukawii kwanza kunigeuzia kibao hata katika chakula tu. Kile chakula ni cha kwangu mama. Mama, nimeona chakula mezani. Kupika uwezi hata siku moja. Yaani hata siku moja ukae jikoni useme sasa nampikia mama yangu, haipo. Ni kwenda kuhangaika na ule mwanaume ambaye anavaa mashati ya masambarau. Ndio mtu pekee ambaye unaweza kwenda kuhangaika naye kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mimi nikakaa hapo jikoni, nikaweka makalio yangu chini, nikaanza kukupikia wewe. Wewe ni nani? Ni mfalme ama ni malaika ambaye umekuja huko? Sikiliza nikwambie Jamila, utaingia jikoni na kwenda kupika chakula chako. Kila chakula ni cha mtoto wangu Akida.
Kwa nini unakuwa mbaguzi mama? Yaani unapika chakula kidogo kwa ajili ya Akida, unamjazia nyama zote zile, wakati unajua kabisa nyama zilikuwa zimebaki chache. Si ungetuachia basi hata mimi na mjomba? Mama, kwa hiyo sisi tunakwenda kupika chakula cha aina gani? Mama, hivi mimi ni mtoto wako kweli ama ulibadilishiwa huko hospitali ama Akida ndo mtoto wako? Kwa sababu huko tunakoelekea naona kabisa namna ulivyofanana na Akida, na mimi niko hapa kama vile ni mtu nisiyekuwa na familia. Unataka ule nyama? Nyama umeleta wewe. Huyo mjomba wako anakaa pale kwenye kiti kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kuna kazi gani ambayo anafanya? Mnataka tu kuninyonya. Mnaninyonya damu. Yaani mimi nihangaike huko na Akida ahangaike atafute pesa. Halafu nyinyi mmekaa, huyo mwingine ameenda kwa mwanaume mwenye masambarau, huyo mwingine amekaa pale kwenye kiti kama vile mlemavu, hawezi kufanya kitu chochote. Wacha nikwambie Jamila, nitamtunza Akida kwa sababu ananitafutia pesa, ananiletea pesa, pesa zinanimwagikia kila mahali. Unataka kuniletea ujinga mimi? Wewe ni mama yangu, lakini unapenda pesa sana. Yaani unathamini tu mtu mwenye pesa. Mama, kila wakati nimekuwa nikikwambia sio kila kitu ni pesa. Najua ina umuhimu wake, lakini sio kila kitu ni pesa. Unawezaje kufanya jambo kama hilo mama? Ah, yani mami, kila wakati yani unanifanya yani najisikia vibaya tu. Yule mjomba pale ni kaka yako, ametoka kote huko kuja kukusalimia, lakini namna ambavyo unavyomfanyia ni vituko kila siku. Na wewe si mjomba wako kipenzi, na wewe si mjomba wako, mbebe mgongoni, nenda kampikie. Oh, jamani Robert, nimekuona. Haya, afadhali nimekuona jamani. Nataka nikualike na familia yako yote. Mimi natarajia kufunga ndoa, hakutokuwa na mchango kwa sababu mwanaume niliyempata jamani ni zimba, ni zimba. Yaani nikisema ni zimba ni maana yake ni pesa zinamwagika. Robert, kutakuwa na mahari yangu, unakaribishwa sana, uweze kuja na wewe kuja kushuhudia. Labda unaweza ukapata motivation kutoka kwangu. Hivyo una akili timamu kweli? Nipate motivation kutoka kwako. Anyway, mimi nikutakie kila laheri na ninafurahi kwamba unaolewa. Angalau umepata mtu ambaye anakupenda na wewe unampenda. I hope this time ndivyo ilivyo, sio kulazimisha mapenzi. Alafu kitu kingine, angalau basi hata Ana ataishi kwa amani, kwa sababu mmekuwa na vurugu nyingi sana wewe na mama yako, na mnamfanya mpenzi wangu anashindwa kuishi kwa amani. Makubwa, si nilisikia wewe ni kaka yake? Yaani umeshakuwa tena mpenzi? Jamani, hongereni basi kwa penzi lenu moto moto. Na kweli, yaani nilikuwa napoteza tu muda wangu na wewe. Yupo kijana, kijana mtanashati jamani, kijana mchangamfu mwenye tabasamu lake ambaye ananioa. Karibu, unaweza kumleta hata huyo Ana aje ashuhudie watu tukiwa tunaolewa wakati wao wanachezewa. Mansun, una kasi sana ya hatari, lakini kumbuka mapenzi ni hatua. Huwezi kujua. Omba Mungu yakuendee vizuri, lakini yakikuendea vibaya utalia kilio cha mbwa koko. Sio nakuombea, lakini nakwambia pupuru papara zako ndizo zitakazo kuponza. Ana mi nampenda, sio namchezea, sio kwamba napita njia pale. Yule ni mwanamke wa ndoto zangu na maisha yangu. Nadhani umenielewa.